Yaani anatapika tapika ovyo, mara alalelale, mara achokechoke, yaani nakuwa simuelewi, yaani simuelewi kiufupi.
Mtoto wangu atakuwa na malaria eh?
Malaria wapi? Hata malaria.
Helena.
Ane baba.
Nini kinakusumbua mwanangu?
Sema ukweli.
Tumbo inakuuma eh? Sasa ngoja nikupe hela umpeleke hospitalini mdogo wangu.
Utoe hela boy leo tu mke Mungu. Ana hospitali yake ndani.
Unamaanisha nini? Mbona mnachanganya nyote?
Ana kipimo chake ndani, mwambie akakichukua kuonyesha.
Kipimo gani tena?
Akakichukua tu muonyeshe baba.
Wewe
Sina kipimo. Kiufupi baba, leo Helena ana mimba.
Helena, una mimba? Eh?
Sema ukweli, si uongo.
Helena! Anachosema dada yako ni kweli una mimba?
Hapana. Sema ukweli, sema je uongo.
Baba, hapana.
Hauna una mimba tena ya miezi sijui 10.
Hebu sema ukweli, una mimba una mimba? Wewe, sema ukweli. Mtoto ana akili sana huyu. Helena, ndio maana nakubali. Umeona kabisa baba yako anazeeka. Ni vyema kumletea mjukuu mapema. Sio ni dada yako hivi. Nakaa tu, alijawahi hata sijawahi sikia hata simu ya baba mkwe ananipigia.
Kweli baba hapa hatuna.
Baba mwambie tu.
Wewe kusema maneno haya?
Baba hauna.
Ndio.
Wewe mwenda wazimu nini? Baba hauna ungekuwa mpaka hapa. Eh?
Mbona nicheke? Yaani wewe kabisa mwanao mdogo abebe mimba.
Helena, kesho na imani nakupeleka sasa hospitalini mwenyewe kwa ajili ya kupata vipimo. Usifanye kazi ngumu ngumu eh?
My lord, I wonder.